Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Podcast ambayo niliachia wiki iliyopita ilikuwa ina ukweli wangu kutoka moyoni. Ilikuwa inaelezea hali halisi ya maisha yangu yalivyokuwa na vitu ambavyo nimepitia katika tasnia ya muziki. Podcast yangu pia nimefunguka kwa kueleza kwamba nimepitia changamoto nyingi sana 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 kwenye tasnia ya muziki, na imenipelekea kutaka kuacha na kuamua kuacha kuwa sehemu ya industry ya muziki. Kuna maswali mengi sana watu wanajiuliza, kwa nini uache? Kwani kuna nini? Kwani kuna tatizo gani? What happened? Blah, blah. So, asanteni sana kwa maswali yenu. Honestly, hakuna kitu napenda kama muziki. Muziki ni sehemu kubwa ya maisha yangu. Muziki ni kitu ambacho na enjoy sana kufanya. Muziki ni kitu ambacho imenifungulia milango mingi sana. Muziki imenitengenezea mafanikio makubwa sana katika maisha yangu. Lakini nyuma ya pazia muziki, tasnia ya muziki ni tasnia ambayo bila kufahamu au kuielewa vizuri unaweza ukaona tu tunafanya mashow, tunasafiri, tunaachia nyimbo, tuna mashabiki, lakini kiukweli sio sehemu ya kawaida katika maisha ya mwanadamu ambaye it's not a normal space, it's not a normal lifestyle, it's not a normal career. Ni kitu ambacho kwa mtu wa kawaida huwezi kumweleza akaelewa. Bali nilijaribu sana kupitia podcast yangu kuwaeleza. Muziki ni sehemu ya maisha yangu na itakuwa sehemu ya maisha yangu for the rest of my life. Right? Nitatengeneza muziki for the rest of my life. Nita perform for the rest of my life. Ni sehemu ya maisha yangu. Yaani ni sehemu kubwa ya maisha yangu na ni kitu ambacho inanipa furaha. Lakini tasnia ya muziki na mfumo wa kazi ya tasnia ya muziki ni sehemu ambayo sitaki kuwa sehemu ya music industry. Na kuna sababu nyingi. Thank you. Kuna sababu nyingi sana ambayo imenipeleka ku make this huge decision. Kiafya nilikuwa, watu wengi hawawezi kuelewa mental health. Sio kitu ambacho Waafrika tunaona kama ni kitu ambacho kina umuhimu. Lakini akili ya mwanadamu inakupelekea kufanya vitu vingi sana. Of course, all your decisions come from the mind, from the brain. But kama akili yako haiko sawa, una msongamano wa mawazo, una pressure nyingi, una anxiety. I don't know what the word for anxiety is kwa Kiswahili kusema ukweli. Lakini inaweza inakuweka kwenye sehemu ambayo you're not happy with your life and you cannot move on, you can't function. You can't function. Kwa hiyo unakuwa unatembea tu kama robot, unafanya vile vitu ambavyo unatakiwa kufanya kwa sababu ni kazi. Ngoja nikupeni mfano ambao labda wote mtaelewa. Kwa mfano wewe ni mkulima. Sawa? Una shamba lako zuri, eka kadhaa. Kila mara mbili kwa mwaka una mazao makubwa mazuri, watu wanapenda kile ambacho unakitengeneza, ambacho unakivuna. Lakini ndani ya huo mwaka unapitia mambo mengi sana. Sawa, kwanza unajaribu kudhibiti kile ambacho unakipanda. Mara leo kuna moto, kesho kuna senene, kesho kutwa kuna kila ukienda shambani unang'atwa na nyoka, mara mvua uwepo au mvua usiwepo, kwa kila kitu ambacho unakifanya kwenye hilo shamba kuna changamoto ambazo zinazidi vile ambavyo utakavyovuna. So unajikuta unatumia muda mwingi kudhibiti hilo shamba, kuhakikisha ya kwamba utapata mazao, kuhakikisha ya kwamba kila ukienda using'atwe na joka, ambayo pia inatumia pesa. So kwa miaka utakuwa unafanya kile kile, unaenda shambani, unalima, unapanda, unafanya kila kitu ili uweze kuvuna, ili watu warudi katika waende nani, product yako ikiingia sokoni watasema, jamani, shamba la mtu fulani linakuwa na mazao mazuri, na kweli lina mazao mazuri. But wewe mkulima unajua kile ambacho unakipitia mpaka kuwapa kile ambacho kinaonekana au kinanunulika sokoni. So kama unakuwa unarudia huo mfumo wa kulima kila mwaka, kwangu mimi kwa miaka 13, nimefanya muziki kwa miaka 7, lakini nimekuwa kwenye industry ya muziki kwa miaka 13. Kila mwaka narudia mfumo wa kazi huo huo, lakini mimi nilikuwa na uwezo wa kujificha. So kwa kujificha, naficha yale ambayo naumia. Nataka kumplease kila mtu, nataka kila mtu aridhike, kuanzia mashabiki mpaka makampuni ambayo nafanya nao kazi, mpaka kila mtu, nataka kila mtu awe na aridhike. Lakini mimi mwenyewe ndani kwa ndani sijaridhika, sina raha, sina furaha. Kila siku naingia shambani nang'atwa na majoka. Mavuno ni mazuri mara mbili kwa mwaka, au this is an example, lakini muda mwingine wote ni kupambana na vitu. Na nakwambia kwamba ni hali ya kila aina ya biashara. Ndiyo, kuna muda ambao kuna changamoto nyingi, naelewa kabisa. Lakini biashara zingine, number one, kuna prospect ya mabadiliko. Number one. Number two, passion haiondoki. Unataka bado kuendelea kufanya kile ambacho unakifanya kwenye soko. Kitu ambacho kwenye mziki ambacho utavunjika moyo ni kwamba kadri siku zinavyozidi kuenda na passion inapungua, kwa sababu kazi inakuwa sio kazi tena. Unakuwa unapambana just to get by. Ni maisha gani hayo? So unajikuta unafanya vitu vingi ambavyo labda unaweza ukamwona msanii, na mashabiki wengi wanatuona kupitia mtandao, right? Wanasema, leo Vanessa Kabugi, umeona kitu amefanya kwenye social media? Sio ana nini? Sio anafikiria nini? Ni depression na anxiety na pressure ya soko hili ambalo linaweza kupelekea kufanya vitu ambavyo you don't even understand, ambavyo kwanza havifanani na wewe, lakini pili because unajaribu kukabiliana na hali ya soko au hali ya kitu ambacho unajaribu kufanya ambacho ni kutengeneza bidhaa nzuri, kupata mafanikio ambayo ni endelevu na kupata support ya mashabiki wako ambao umewajenga kwa miaka mingi. So nimeona mtiririko wa comments, watu wanasema kuna opinions nyingi sana, lakini jibu ambalo nataka kuwapa ni kwamba je, mngependa kusikia baada ya miezi au miaka kadhaa au siku kadhaa, oh, Vanessa alikufa, au Vanessa alipoteza maisha yake, au Vanessa alijikuta amepata majeraha makubwa zaidi ya kiafya na kimwili na kiakili kwa sababu gani hatujui, hivi hivi na hivi.
You see, at some point inabidi uchague maisha yako na afya yako. Umeona? Kila mtu ataenda kufa, ndio. Kila mtu ataenda, at the end of the day, it's true. Lakini certain things can be avoided if you choose your health. Huwezi amini, baada ya mimi kutoa podcast yangu nimetumiwa message nyingi sana, DM, tweets kutoka watu wengi sana na wasanii pia, wakiniambia asante sana, thank you, asante kwa kuzungumza, asante kwa kutunenea, asante kwa sababu mimi maisha yangu ni 100% yanafanana na hichi kitu ambacho nakizungumza. You know? So maamuzi yangu hayakuwa mepesi. So ni ngumu kwa mtu wa kawaida kuelewa, mtu ambaye hayuko kwenye tasnia kuelewa, you know? Naona comments nyingi sana watu wanasema usiache, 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 usiache. Narudia kusema sitaweza acha kutengeneza mziki. Mziki naupenda, napenda sana kutengeneza mziki. Mziki ni sehemu kubwa sana maisha yangu. Lakini kusema kwamba nitatengeneza mziki na kuwa sehemu ya industry ya mziki, no, sitafanya. Sitofanya hivyo. Sitofanya hivyo. Sitofanya kabisa. Mm-mm. No. There's too much pressure. There's too much anxiety. It's a madness ambayo haina mwisho. Unarudia mfumo ule ule kama mwenda wazimu. Leo utarekodi nyimbo, kesho utaachia nyimbo. Utahangaika, upambane, upate pesa kushoot video, utashoot video, utaingiza YouTube, utaomba mashabiki hata watizame upate hela kidogo ili uweze kurudia mfumo huo huo. Hapo hapo ule usaidie familia, ujenge, utafute mfumo wa kuweza ku you know, it's the type of business ya kwamba kama hauna investment capital kubwa sana, utaumia sana, utaumia sana, utaumia, alafu concentration haitakuwa tena kwenye mziki. Concentration inaenda kwenye vitu vingine, inakuwa kwenye nahitaji pesa fulani ili niweze kuzungusha, ili niweze kushoot video, ili niweze kutoa, ili niweze kusambaza mziki, ili niweze kupromote, ili niweze kulipia ads, ili niweze kufanya hivi, ili niweze kufanya show, it is crazy. You know, it's crazy. So sitawaacha daima. Siwezi kuwaacha, nawapenda. Nawapenda mashabiki zangu sana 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 sana. Natamani kuona mabadiliko kwenye tasnia yetu. Natamani kuona wasanii wa kike wakipewa heshima, nafasi za kutosha pamoja na fursa. But pia natamani kuona wasanii wakiishi maisha mazuri, wakiishi maisha mazuri, wakiishi maisha yanayo wapa furaha.